Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, ikhwatal iman. Ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wetu wa umma, mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Nafikiri kila mmoja anafahamu ya kwamba mbele yetu kuna kumi la mwisho, tukiwa leo tarehe 18 kulingana na kalenda yetu sisi Waislamu, ambapo ni Ramadhani ya 18. Baada ya siku mbili kuna kumi ambalo ndani yake kuna usiku wenye cheo, usiku ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameutaja akisema khairun min alfi shahr, ni bora kuliko miezi 1000 kufanya ibada kwako. Na miezi 1000 ni sawasawa na miaka 83 na miezi 4. Ukibahatika kuupata huo usiku wa cheo, unahesabika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni sawasawa umefanya ibada ya miaka 83 na miezi 4. Nikaona kuna ubora kuzungumzia yale mambo ambayo yanatakiwa kuyafanya yule ambaye ataitaka kuutafuta usiku wa cheo. Kwa hiyo naweza kusema somo la leo ni muhimu sana kwa yule ambaye ataamua kusimama kumi la mwisho kuutafuta usiku wa cheo. Ma yushra'u fi lailatil qadri, yale yanayofaa kufanyika kisheria katika usiku wa cheo. Ningependa tuyaangalie japokuwa ni kwa uchache zaidi. Almas'alatu alula, mas'ala ya kwanza ambayo yanatakiwa kufanyika ndani ya usiku wa cheo, alqiyamu, ni kusimama kwa ajili ya kufanya ibada. Yushra'u fi hadhihi al-lailati sharifa, imewekwa sheria katika huu usiku mtukufu, qiyamu lailiha bisalati, kusimama usiku wake kwa ajili ya kuswali. Ad-dalilu minas sunna, tuangalie dalili kupitia hadithi za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Huraira radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye. Ani nabii sallallahu alayhi wasallama qala, kutoka kwa Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukia amesema, waman qama lailatal qadri, na yule ambaye atasimama usiku wa cheo, imanan, akiwa na imani katika kusimama kwake, wahtisaban, na akiwa na matarajio ya kulipwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusimama kwake, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, anasamehewa kilichotangulia kutokamana na madhambi yake. Yule ambaye ataamua kusimama usiku wa cheo, yule ambaye ataamua kutafuta Lailatul Qadri, akawa na imani ya kwamba kusimama kwangu huku ni kwa sababu ya mafundisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na mafundisho ya mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Pili, akawa na matarajio ambayo ya kulipwa mazuri na Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusimama kwake kuutafuta usiku huo wa cheo, anasamehewa yaliyotangulia kutokamana na madhambi yake. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu Bukhari kwa nambari 2014, Muslim kaipokea kwa nambari 760, kaipokea kwa nambari 760. Almas'alatu thaniya, tunaangalia mas'ala ya pili, al-i'tikafu.
Katika kumi la mwisho kuna ibada ambayo watu wanatakiwa waifanye, na ibada yenyewe ni ibada ya i'tikaf. Yushra'u fi lailatil qadri al-i'tikaf, imewekwa sheria katika kuutafuta usiku wa cheo watu wakae i'tikaf, wajifunge na ibada katika nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fakad kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kwani hakika alikuwa mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie yeye, yaatakifu, akikaa i'tikaf fil ashri awakhiri, katika kumi la mwisho katika mwezi wa Ramadhan. Kwa nini? Iltimasan lilailatil qadri, lengo ni kuutafuta usiku wa cheo, usiku wa Lailatul Qadri. Tumeelewana vizuri hapo eh? Mtume sallallahu alayhi wasallam inapofika kumi la mwisho, nasema ni ile tarehe 20 katika mwezi wa Ramadhan, anahama kwake nyumbani, anaingia kwenye msikiti wake, anajifunga na ibada kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hatoki Mtume sallallahu alayhi wasallam nje ya msikiti wake, mbali na ule msikiti, mpaka wakati ule watu wanaswali swalatul Idi. Baada ya hapo Mtume sallallahu alayhi wasallam ndiyo anakwenda kukutana na wake zake au na familia yake. Ad-dalilu minas sunna, dalili miongoni mwa hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. An Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Sa'id al-Khudri radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qal, hakika ya mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie amesema, faltamisuha, utafuteni huo usiku wa cheo, itafuteni hiyo Lailatul Qadri, fil ashri al-awakhiri, katika kumi la mwisho wa mwezi wa Ramadhan. Tuelewana vizuri eh? Waltamisuha fi kulli witrin, na muutafute huo usiku wa cheo katika kila witri, katika kila witri. Witri, ndugu zangu katika iman, ni usiku wa tarehe 21. Maana yake unalala usiku wa tarehe 20, unaamkia usiku wa tarehe 21. Tuelewana vizuri eh? 21, 23, 25, 27 na 29. Hizi ndiyo ayamu la autar, ni siku za witri ambapo inapatikaniwa Lailatul Qadri. Mwanielewa hapa jamani? Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema waltamisuha fi kulli witrin, na muutafute huo usiku wa cheo katika kila witri. Yani unatafuta usiku wa cheo, usiku wa kuamkia 21, usiku wa kuamkia 23, usiku wa kuamkia 25, usiku wa kuamkia 27 na usiku wa kuamkia 29. Ndio maana Mtume alikuwa akiingia 20 katika Ramadhan, hatoki mpaka anaswalisha Idi. Baada ya hapo ndio anakutana na familia yake. Lakini sisi huwa tunaswali qiyamu laili, huwa hatuswali kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye i'tikaf. Si ndio maana yake? Watu wanakuja wanalala ile 20, wengine hawalali ile 20, wanakuja kipindi cha saa 8:30 wanasimama, watu wanaswali qiyamu laili, wanatafuta usiku wa cheo. Mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, usiku wa cheo unaanza kuutafuta baada salati al-ishai. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikaa i'tikaf, maana yake muda ule anajifunga na nini? Na ibada mbalimbali. Anasoma Qur'an, analeta adhkar, anaomba dua mbalimbali, anamtaja Allah jalla fi ula, anaswali. Tuelewana vizuri? Haya yote anayafanya Lengo anautafuta usiku wa cheo. Usiku wa cheo ule ikiwa unapita, umpate yeye akiwa kwenye ibada mojawapo katika ibada anazozifanya. Tumeelewana Kiswahili eh? Hadithi ni sahih, kaipokea Imamu Bukhari kwa nambari 2027, Muslim kaipokea kwa nambari 1167. Almas'alatu thalitha, mas'ala ya tatu ambayo yanatakiwa kufanyika ndani ya kuutafuta usiku wa cheo, adduau, ni dua. Watu wanatakiwa waombe sana dua. Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, amesema Mola wenu mlezi, niombeni nami nitawajibu. Hauwezi kujibiwa kama haujaomba. Sharti umuombe Allah jalla fi ula, kisha ndo afanye nini? Akupe kile ambacho unachokihitaji. Kwa hiyo ndani ya kuutafuta usiku wa cheo watakiwa uwe na sifa ya kuomba dua mbalimbali. Yale matatizo yako ambayo upo nayo unayohangaikia kwenye mambo yako ya kidunia uyapati, mlilie Allah, muombe. Yushra'u du'a fiha, imewekwa sheria dua ndani ya usiku wa cheo. Wataqarrubu bihi ila Allah jalla wa ala, na kujiweka karibu kwa kupitia hiyo dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lia, mlilia Allah subhanahu wa ta'ala. Leo mtu cha ajabu anamlilia mwanamke anapokataliwa, sio tena, machozi anajaa kabisa, baby, honey, my sweetheart, my love, mbona waniacha, waniachia nani? Lakini leo unashindwa kumlilia Allah jalla fi ula. Kweli umlilie mwanadamu mwenzako ushindwe kumlilia Allah? Huu ni mtihani mkubwa sana. Ad-dalilu min as-sunnah, tuangalie dalili miongoni mwa sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. An Aisha radhiyallahu anha qalat, kutoka kwa mama Aisha radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee amesema, qultu ya Rasulallah, nilisema kumwambia ewe Mtume wa Allah, araaita in alimtu, waonaje ya Rasulallah pindi itakapokuwa najua, ayu lailatin lailatul qadri, ni usiku gani usiku wa cheo, ma aqulu fiha, kitu gani natakiwa niseme ndani ya usiku huo wa cheo? Huyu ni mke wake Aisha radhiallahu anha, bintu man? Abi Bakari ni Siddiq radhiallahu anhuma. Anamuuliza, ya Rasulallah, waonaje lau kama ni usiku wa Lailatul Qadri, kwa mfano mimi naujua huu ndio usiku wa cheo, tayari umenikumba, niko ndani ya usiku wa cheo. Ya Rasulallah, natakiwa niombe dua gani ndani ya usiku wa cheo? Qala, Mtume akasema, quli, sema mke wangu, Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, innaka afuwun, hakika yako wewe ni msamehevu, wewe ni mwenye kusamehe viumbe vyako, tuhibbul afwa, unapenda kusamehe, fa'fu anni, nisamehe na mimi makosa yangu na dhambi zangu. Hii ndiyo dua ambayo inatakiwa wakati unasali, wakati umekaa unaleta adhiya, dua mbalimbali, lia kwa Allah jalla fi ula, mwambie maneno haya, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Mlilie Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe huna dhambi wewe. Mwaka mzima tangu Ramadhani ile imetoka mpaka Ramadhani hii imeingia, umeyafanya makosa mangapi wewe? Umeyafanya madhambi mangapi wewe? Una madhambi makubwa mangapi umeyafanya wewe? Mengine unayajua, mengine hauyajui. Mlilie Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu Tirmidhi kwa nambari 3513, Ibn Majah kaipokea kwa nambari 3850. Almas'alatu rabi'a, tunakwenda masala ya nne ambayo unatakiwa uyafanye ndani ya kuutafuta usiku wa cheo. Al-amalu salih, ni kufanya matendo yaliyokuwa mema. Ndani ya usiku huo wa cheo unatakiwa ufanye amal, ufanye matendo ambayo ni mazuri ya kumridhisha Allah jalla fi'ala. Ndio utakuta wengine alhamdulillah, wale ambao Allah amewapa kipato, watu wanaposimama misikitini wanachukua jukumu la kuwapikia wale wanaoswali ibada ya qiyamul laili kwenye itikaf, kuwaletea chakula. Wanatafuta nini? Wanatafuta kheri kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Lakini sio lazima eti uwe na pesa ukapike majungu ya wali. Hapana Sheikh. Unaweza kuwaletea hata watu tende Sheikh. Ukanunua tende chache, wakati ule mtu anakula daku lake wamwekea tende zako tatu, tende tatu, tende tatu. Kila anayekula wapata thawabu ngapi Sheikh? Wafanya ile kheri ndiyo Lailatul Qadri yenyewe. Sawa sawa umefanya amali ya kufanya ile sadaka yako miaka 83 na miezi 4. Yaani wewe kazi yako unawagaia watu, unatoa sadaka. Uoni Sheikh? La, huwezi tende, waletea hata watu maji Sheikh. Wanunulia watu maji waletee. Yule anayekunywa yale maji, Lailatul Qadri ndiyo hiyo, unahesabika umetoa sadaka ya maji miaka 83 na miezi 4 Sheikh. Lakini leo tumezoea sadaka itolewe na matajiri, zaka itolewe na matajiri. Zaka tuwaacheni matajiri, hatuna uwezo huo. Lakini sadaka ya jamaa, kullu maarufi sadaka, kila jambo jema ni sadaka. Hata kumuona mwenzako ukamtabasamia pia, yani kumuona ukatabasam ni sadaka. Walijua hilo? Lakini wewe unaonana na mwenzako uso wa mbuzi, utafikiri andazi lilokosa mafuta ya transformer. Huu ni mtihani Sheikh. Kwa hiyo ndani ya usiku wa cheo watu wanatakiwa wafanye mambo ambayo ni ya kheri. Qala jalla wa ala, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, Lailatul Qadri, usiku wa cheo, khairun, ni bora, min alfi shahrin, kuliko ibada ya miezi 1000. Suratul Qadri aya nambari 3. Qala kathirun min almufassirin, wamesema wengi ambao wenye kuitafsiri Qur'an, ai maana ya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, al'amalu fiha, kufanya mambo ya kheri ndani ya usiku wa cheo, khairun, ni bora zaidi, min al'amali fi alfi shahrin, kuliko kufanya amali miezi 1000. Kuliko kufanya amali miezi 1000 ndani ya usiku huo mmoja tu wa cheo. Fa fi tilka al-laila, katika huo usiku wa cheo, yuksamu alkhairu alkathiru, inagawanywa kheri ambayo ni nyingi, alladhi la yujadu mithluhu, ambayo kwamba haipatikaniwi mfano wake, fi alfi shahrin, katika miezi 1000. Yani wewe kutoa kwako sadaka miezi 1000 sio bora. Bora ni utoe sadaka ndani ya usiku wa cheo mmoja, umezidi kheri uliyoifanya miezi 1000 Sheikh. Sasa jalia kila Ramadhani unapoipata wafanya sadaka yako ya maji, sadaka ya tende. Kila Ramadhani unapata usiku wa cheo miaka 83 na miezi 4, Allah anakupa ibada. Subhana al-Malik al-Quddus. Wewe unakwenda motoni kweli Sheikh? Nenda kwenye tafsiri al-Qurtubi juzuu nambari 20 ukurasa 131. Waqtu Lailatul Qadri wa alamatuha. Tunaenda sasa kutafuta wakati wa Lailatul Qadri na alama zake. Maana watu walikuwa wakidanganyana, sio? Lailatul Qadri ili ujue umeipata, kunapita jinyota kubwa lina mwangaza mkubwa, yani maskini ya Mungu, pengine hata ni ndege imepita ina mwangaza, basi tayari mwenzangu wa hisabu umepata usiku wa cheo. Na hii yote ni kwa sababu hatutaki kusoma. Sasa utaangalia hapa kama Lailatul Qadri ni nyota kubwa na alama zake ni zipi, utajua insha Allah. Lailatul Qadri fil ashri al-awakhir min Ramadhan, usiku wa cheo unapatikaniwa katika siku ya 10. Tuelewana vizuri eh? 10 la mwisho katika mwezi wa Ramadhan. Lailatul Qadri inapatikaniwa 10 la mwisho katika mwezi wa Ramadhan. Ramadhani ina makumi mangapi jamani? Matatu eh? Wale ahlul bid'ah wakatuambia kundi la kwanza, nasikia maneno eh? Kundi la kwanza tuambiwa ni arrahma. Kundi la pili maghfira, msamaha yani. Kundi la tatu itkum minan nar, watu wanaachwa huru na moto. Aliyekwambia hadithi ya babako gani? Nikisema hivyo watu watakasirika, we kasirika tu. Mi kama una hadithi hatuelewani.
Shekhe, hiyo hadithi ni ya dustbin, kaitumbukize, haifai kabisa, haijathibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, haijathibiti kwa Mtume. Sasa kama alikuwa ukiwadanganya wenzako, awaluhu rahma, kumi la kwanza ni rehma, tunaona vizuri eh? Kundi la pili ni maghfira, msamaha. Tuko kwenye msamaha, yani kama sasa hivi tuko kwenye msamaha yani. Tunaona vizuri. Kundi la tatu itkun minan nar, watu wanatoa huru na moto. Wallahi kuna umuhimu sana wa kusoma jamani, tusomeni. Kuna maneno ambayo wakati mwingine ukiangalia kwa mtazamo hivi unaweza kusema haya maneno sahihi, lakini huku unaangalia unaambiwa si hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni watu wamefanya nini? Wamemwekea Mtume. Na Mtume anasema man kadhaba alayya mutaamida falyatabawa maq'adahu minan nar, yoyote mwenye kunisingizia mimi uongo kwa kukusudia tu, yani kanipangia kunizungumzia mimi uongo, ajiandae mashukio na makazi yake ni motoni tu basi. Kwa hiyo kabla hujasema hicho kitu, kwanza hebu jaribu kuuliza upate uhakiki wake. Tumeelewana vizuri hapa? Kwa hiyo anasema ya kwamba Lailatul Qadri, usiku wa cheo, fil ashri al-awakhiri, ni katika kumi la mwisho, min Ramadhana, katika mwezi wa Ramadhani. Wa hiya fil autari, nao usiku wa cheo unapatikaniwa kwenye siku za witri 21, 23, 25, 27 na 29. Maana watu wa Nairobi mpaka wachanganyie umombo kidogo, bila hivyo inakuwa mtihani, ama sivyo eh? Sheng sijui, msinipeleke huko. Sasa basi, isifikie mahala ukasema mimi kazi yangu itakuwa nasimama kwenye zile siku za autari. 21 tupo pamoja, 23 tuko pamoja, 25 ama sivyo eh? Tuko pamoja, 27, 29, lakini hizo siku za katikati za kwenu hizo. Aliyekwambia nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufanya hivyo. Wa huwa madhhabu Shafi'iyya wal Hanabila wal Malikiyya. Nenda kwenye Majmu'ul Fatawa Ibn Taymiyyah kitabu nambari 25 ukurasa 284, wa fi Rawdati Talibin kitabu nambari 2 ukurasa 389. Al-adillatu minas sunna, tuangalie dalili miongoni mwa sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ana Aisha radhiyallahu anha, kutoka kwa Aisha radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, hakika ya mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukia amesema, taharrau lailatal qadri, utafuteni usiku wa cheo, fil witri, katika zile witri, min al-ashri al-awakhir min Ramadhana, kutokamana na kumi la mwisho katika mwezi wa Ramadhani, ambapo linaanza lini kumi la mwisho? Yaumul Juma. Ni yaumul Juma ma? Naam, itakuwa tarehe 20 katika mwezi wa Ramadhani. Rawahu al-Bukhari, utaipata kwa nambari 2017, Muslim kwa nambari 1169. An Ibn Abbas radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abdullah mtoto wa Abbas radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qal, hakika ya mtume wa Allah rehma na amani zimshukia amesema, iltamisuha, itafuteni Lailatul Qadri fil ashri al-awakhir min Ramadhana, katika kumi la mwisho katika mwezi wa Ramadhan. Lailatul Qadri, usiku wa cheo, fi tasi'atin tabaqa, inapatikana kwenye 29. Fi sabi'atin tabaqa, inapatikana kwenye 27. Fi khamisatin tabaqa, inapatikana kwenye 25. Hizo ni siku za witri. Shekhe, mwanielewa hapo eh? Rawahu al-Bukhari, utaipata kwa nambari 2021. An Ibn Umar radhiyallahu anhuma, kutoka kwa Abdullah mtoto wa Umar, radhi za Mwenyezi Mungu ziwaendee mtoto na baba yake. Anna rajulan, hakika ya mtu mmoja, min ashabi nabii sallallahu alaihi wasallam, miongoni mwa wale masahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallam, uru lailatal qadri fil manami, walionyeshwa usiku wa cheo usingizini. Halo, mwanielewa eh? Ndoto za masahaba kama Hazifanani na za kwetu, sio? Za kwetu za mauzauza, waota wafukuzwa na Yokozuna, Big Show, akutafuta vizuri, akukalie pumzi haitoki. Tuelewana vizuri eh? Twazungumzia masahaba hapa, sio ndoto za mauzauza hizi eh? Tuelewana vizuri eh? Uru Lailatul Qadri walionyeshwa usiku wa cheo fil manami, katika usingizi, fi sab'il awakhiri, katika ile 27 katika kumi la mwisho. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akasema mtume wa Allah rehma na amani zimshukie yeye, ara ru'yakum, naiona ndoto yenu enyi masahaba zangu katawataat fi sab'il awakhir, hakika imeafikiana imekubaliana na 27 ya mwisho, yani kwenye lile kumi la mwisho. Faman kana mutaharriyaha, yule ambaye anataka kuitafuta Lailatul Qadri, falyataharraha fi sab'il awakhiri, basi na aitafute kwenye 27, yani kwenye siku ya saba kwenye kumi la mwisho. Halo, mmenielewa eh? Ndio maana hapa tunaambiwa baadhi ya Wahindi wanasimama tu usiku wa kuamkia tarehe 27 wakijenga imani ya kwamba Lailatul Qadri ni 27 peke. Lakini kuna hadithi nyingine zimetangulia, fi tasi'atin tabaqa wa fi sabi'atin tabaqa wa fi khamisatin tabaqa, pia inapatikaniwa Lailatul Qadri. Sasa huwezi kusema ya kwamba hapana, 27 hii peke yake nitakomaa nayo hii. Yawezekana ikawa imetokea 21 hujui, imetokea 23 hujui, imetokea 25 hujui, imetokea 27 hujui, 29 pia. Kwa hiyo ni bora watu wakaitafuta Lailatul Qadri kumi la mwisho katika mwezi wa Ramadhani. Rawahu al-Bukhari, utaipata kwa nambari 2015, Muslim kwake utaipata kwa nambari 1165. An Ibn Umar radhiyallahu anhuma qal, kutoka kwa Abdullah mtoto wa Umar, radhi za Mwenyezi Mungu ziwaendee wawili hawa, amesema raa rajulun, aliona mtu mmoja, anna Lailatul Qadri, hakika ya usiku wa cheo, lailata 27, ni usiku wa tarehe 27. Unaona hizi hadithi zitavotiririka 27 tu. Mtu mmoja aliona Lailatul Qadri usiku wa tarehe 20 na ngapi? 27. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, akasema mtume rehma na amani zimshukie yeye, ara ru'yakum, naiona ndoto yenu, fil ashri la awakhiri, katika kumi la mwisho katika Ramadhan. Fatlubuha fil witri minha, itafuteni Lailatul Qadri katika zile siku za witri kutokamana na kumi la mwisho wa Ramadhan. Halo, tumeelewana vizuri hapo eh? Rawahu al-Bukhari, utaipata kwa nambari 991, afwan 6991, Muslim kwake kwa nambari 1165. Hal Lailatul Qadri tatanaqalu am hiya thabita? Je, huu usiku wa cheo una tabia ya kuhamahama au unabaki sehemu moja? Yani kama ni 27 imestiki kwenye 27. Sasa Lailatul Qadri huwa ina tabia ya kuhamahama au inabaki kwenye witri moja peke yake? La takhtasu Lailatul Qadri bi lailatin muayyana, haiwi maalumu usiku wa cheo eti upatikaniwe usiku wa cheo kwenye siku hii maalumu, iwe ni siku hiyo hiyo, hakuna siku nyingine. Fi jamii al-a'wam, katika miaka yote haiwi hivyo. Bal tatanaqalu fi layali al-ashri al-awakhir min Ramadhan, bali Lailatul Qadri ina tabia ya kuhama katika kumi la mwisho katika zile siku za Ramadhan. Yani mara unaweza kuja kuipata 21 ama 23 ama 25 ama 27 ama 29. Usije ukabaki kwenye 27 peke yake ama 25 ama 3 au 1 au 29. Saumu kali nini? Wa huwa madhhabu Shafi'iyya. Haya ni madhehebu ya Imamu Shafi'i wal Hanabila. Nenda kwenye kitabu Al-Majmuu lin-Nawawi, kitabu nambari 6 ukurasa 450, wa fil Insafi lil-Mardawi, kitabu nambari 3 ukurasa 354. Ad-dalilu minas sunna. Tuangalie dalili miongoni mwa dalili za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupitia sunna zake. Ana Abdullah ibn Unais, kutoka kwa Abdullah mtoto wa Unais Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal, hakika ya mtume wa Allah rehma na amani zimshukie amesema, uritu lailatal qadri, nilionyeshwa usiku wa cheo. Mwenye kusema ni nani? Nani mwenye kuyazungumza haya sasa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam qala, hakika ya mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie amesema. Nani mwenye kusema? Ni mtume sallallahu alaihi wasallam. Uritu lailatal qadri, nilionyeshwa usiku wa cheo, yani nikaonyeshwa kabisa na Allah usiku wa cheo, ima ni 27 ama 25 au 1 au 3 au 9. Tuelewana vizuri eh? Mtume anasema nilionyeshwa usiku wa cheo, thumma unsituha, kisha nikasahaulishwa na Allah. Huyo ni mtume sallallahu alaihi wasallam, alisahaulishwa na nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Wa urani subahaha, nikaonyeshwa asubuhi yake, asjudu fi ma'in wa tinin, nasjudu kwenye maji na udongo ambao umetota tota maji. Huyo mtume sallallahu alaihi wasallam anachokikumbuka yeye, anakumbuka asubuhi yake salatul fajri, aliona anasujudu kwenye ardhi yenye maji maji ambayo ina udongo uko na maji maji. Qala, akasema Unais, famutirna lailata 23, Allah subhanahu wa ta'ala akatuletea mvua katika usiku wa 23. Allah akatuletea mvua katika usiku wa 23. Fasalla bina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akatuswalisha mtume rehma na amani zimshukie yeye. Fansarafa, kisha akafanya nini? Akaondoka. Wa inna athara almai watini, na hakika athari ya maji na ule udongo, ala jabahatihi wa anfihi, upo katika paji lake la uso na pua yake hapa. Jamaa, tutaelewana tu. Rawahu Muslim. Hadithi hii imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 1168. Halo, tuelewana hapa eh? Sasa napenda tumalize hapa alama, sawa eh? Alamatu Lailatul Qadri, zile alama za usiku wa cheo. Alama moja tushaipata kama ujui, lakini tutairudia hapa ndo utajua kama ni alama. Min alamati Lailatul Qadr, miongoni mwa alama za usiku wa cheo, yani ule ujue kwamba mimi leo nina uhakika 100% ya kwamba nimeupata usiku wa cheo. Miongoni mwa alama za usiku wa cheo, anna shamsa, hakika lile jua lile, tatluu fi swabihatiha, linachomoza asubuhi yake, swafiyatan, likiwa safi, laisa laha shu'aun, halina miale ya kuunguza au kuchoma. Ili ujue umeupata usiku wa cheo, ile asubuhi yake baada salati alfajiri ukishaswali, jua lake likitoka linatoka safi, halina mawingu mawingu, alafu halina makali yale ya kuchoma watu lile jua. Wewe ukishaona hivyo tu, jua shekhe, mimi leo nimeupata usiku wa cheo. Halo, umenielewa hapo eh? Ad-dalilu minas sunna, sio maneno yangu. Tuangalie dalili kupitia hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. An Ubay ibn Ka'b, kutoka kwa Ubay mtoto wa Ka'b radhiyallahu an, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee, annahu qal, hakika yake amesema, akhbarana Rasulullah, ametupa habari Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, annaha, hakika ya huo usiku wa cheo, tatluu yaumaidhin, linachomoza siku hiyo jua lake, la shuaa laha, halina miale na wala makali ya kuchoma watu. Yani jua lile una uwezo wa kulitazama hivi safi kabisa na wala halikuunguzi. Ukiona hivyo jua hiyo mzee, kuamkia hiyo siku umepata Lailatul Qadri. Rawahu Muslim, hadithi hii utaipata kwake kwa nambari 762. Wa fi lafdhin akhara li Muslim, katika tamko jingine la Imamu Muslim. Wa amaratuha, na alama yake Lailatul Qadri, an tatlua shamsu fi sabihati yaumiha, ni kuchomoza kwa jua ama ni kutoka kwa jua Siku ya asubuhi yake, baidaa, likiwa jeupe, la shuaa laha, halina makali ya kuchoma wala miale ya kuchoma. Rawahu Muslim, utaipata kwa nambari 762. Alama ambayo imekuja kwa wingi sana, asubuhi yake jua lake siyo kali na wala haliunguzi. Tumeelewana vizuri? Kisha linakuwa safi. Lakini nyuma kuna alama nyingine. Nyuma kuna alama nyingine ambayo tumeiona, sio? Alama yenyewe ni ipi? Watu watanyeshewa mvua siku hiyo. Kwa sababu gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa ameonyeshwa usiku wa Lailatul Qadri ndiyo huu, kisha Allah akamsahaulisha ule usiku. Lakini mbali kumsahaulisha kwake, hakumsahaulisha na alama. Akajua alama zake hiyo Lailatul Qadri, mpaka huo umekutana nayo, basi asubuhi yake lazima utakutana na unyevunyevu wa nini? Wa maji. Ardhi ile itakuwa ina maji maji. Ukiona hivyo tu bwana, Lailatul Qadri hiyo. Sasa usikurupuke, umelala ndani wasubiri kuitafuta Lailatul Qadr, si ndio eh? Mara kiasi kidogo saa 9 ile wasikia sha ikipiga hiyo tarehe 27 kupu, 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 msikitini, Allahu Akbar. Ah, Sheikh, utakuwa ni mtihani ama sivyo eh? Lailatul Qadri haukuambiwa lazima uitafutie msikitini kama tunavyofanya leo. Na mimi nitabaki pale pale tu kwenye msimamo wangu. Lailatul Qadri kwa yule ambaye hawezi kukaa i'tikaf, yeye uwezo wake ni kusimama qiyamul layl, ni bora akasimama qiyamul layl na familia yake nyumbani. Wale wanaoingia misikitini ni wale ambao wanakaa i'tikaf. Watu wanahama majumbani kwao tarehe 20 wanaingia ndani ya msikiti. Kutoka kwake ni choo cha msikiti kurudi, kutawadha kurudi. Hakuna sehemu ya kwenda dukani kununua krediti, kwenda nyumbani kwenda kuomba chai, hakuna. Yuko msikitini ndani ya zile siku 10, hatoki mpaka ile siku 29. Tuelewana vizuri? Watu wanaangalia ule mwezi, mashaallah, mwezi umefanya nini? Umeonekana. Haufai kutoka msikitini mpaka ile siku waswali Idi. Ukimaliza kuswali Idi sasa ndio unakwenda zako nyumbani. Hiyo ndio i'tikaf aliyokaa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Halo, mwanaelewa Kiswahili eh? Lakini sisi watu tunakuja qiyamu laili. Tena miongoni mwa bid'a watu wanazozifanya ni kuswali qiyamu laili kwa kutumia maiki za juu, nani, spika za juu zile. Yaani watu wanaswali, kila mmoja anajua hao wako qiyamu laili. Ya jamaa, msinielewe vibaya jamaa, msinielewe vibaya. Halo, mwanielewa eh? Hapa kuna kitu maulamaa wanakililia kisifanyike. Kitu chenyewe ni arria, watu kuepushwa na jambo la riaa. Hizi swala za kawaida hakuna shida, kila mmoja anajua hiyo ni salatul isha, salatul maghrib, tunaona vizuri. Lakini qiyamu laili mara nyingi inatakiwa iwe ni siri baina yako wewe na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana nasema inapendeza zaidi mtu kujifunga nyumbani kwake yeye mwenyewe, kama analia analia yeye mwenyewe, hakuna anayemuona hapa, tuelewana vizuri, isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kunaingia kama sehemu ya riaa vile, unapokuwa umesimama nyuma ya imamu analia na mpaka ukitoka msema mashaallah, leo fulani kalia, ana imani yule. Imani gani? Halo, mwanielewa? Sijui kama mnifahamu. Ukilia nyumbani kwako wewe mwenyewe unalilia, yani unalia maana kweli nalia mimi. Lia mpaka nguo zijae nini? Machozi. Lakini ukiwa na wenzako hapa msikitini hapa pia unaruhusika kulia, lakini ujiepushe na kitu kinachoitwa nini? Ria. Wakati mmoja kuna mwanachuoni mmoja ambaye simkumbuki jina lake kwa sasa, lakini alisema hurimtu qiyama al-laili 5 ashhur, nimeharamishiwa kusimama usiku miezi 5. Haina maana kwamba Allah aliteremsha aya Akaharamishiwa yeye peke yake afai kusimama qiyamu laili, au Mtume kumpa wahi ya kwamba bwana wewe haufai kuswali qiyamu laili miezi mingapi? Mitano. Haina maana hiyo. Alinyimwa kusimama qiyamu laili khamsata ashhur, miezi mitano. Kila akijitahidi ameweka maji yake vizuri, ashatayarisha kila kitu ya kwamba akikurupuka apige mswaki wake, atawadhe, aswali qiyamu laili. Lakini kila akishtuka anashtuka wakati wa alfajiri. Miezi mitano. Akaulizwa limadha, ni kwa sababu gani? Akasema dakhaltu almasjida, niliingia msikitini. Faraaitu rajulan yabki, nikamuona mtu analia pale. Fakultu fi nafsi, nikasema kwenye nafsi yangu, hadha murain, huyu anajionyesha. Unaona balaa sasa hiyo? Hadha murain, huyu anajionyesha huyu. Kwa nini akulia kwake nyumbani amekuja kulia msikitini? Lakini anayasema yale ndani ya nini? Ya moyo wake. Kumbe Allah jalla fi ula yuko karibu zaidi na moyo wake kuliko yeye alivyo karibu na moyo wake. Allah ashasikia zamani. Allah akampa uzito wa kusimama qiyamu laili miezi mitano. Hana uwezo wa kusimama qiyamu laili. Sasa hapa ninacholilia watu waepuke nini? Riya. Kwa sababu riya ikiwepo, ile amali unayoifanya peke yako ndiyo Allah haikubali. Tofauti na shirki kubwa. Riya ni ashirku la asghar, ni shirki ndogo eh? Kwa hiyo unapofanya ile ibada yako fulani ya kuone, basi tayari ile ibada moja unayoifanya Allah hakupi thawabu. Umenielewa hapo Sheikh? Kwa hiyo minal bid'a watu wanazofanya ya jamaa ni kuswali qiyamu laili na ikiwa spika zinafanya nini? Zinafanya kazi. Haya ni makosa che. Makosa. Afadhali watu watumie spika za ndani tu. Lakini leo watu wanatumia spika za nje. Shekhe, kuna ubaya gani hii? Kuna ubaya gani hii? Ndio tunajaribia matendo yetu mazuri sisi. Kufikia hapa, tumuombeni Allah jalla fi ula atujalie ni miongoni mwa wale wenye kuyasikia mema na kuweza kuyafuata, na wale ambao wenye kuyasikia maovu na kuweza kuyaepuka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.